Yes, mambo vipi? Karibu tena, tumerudia mchakato mzima hapa tuzungumzia masuala mazima kabisa ya kabumbu ambayo ni ya watu wakubwa. Tukizungumzia watu wakubwa tunazungumzia hizi timu kubwa ambazo zimekuwa ni vigogo Kule Europa, sivyo?
Anza na Manchester bro. Ehe.
Siku ya juzi Waza, tumeona timu yako ambayo unaipenda Manchester United, Pogba, sio?
Aha.
Ha, timu ya watu wazima kuliendaje? Hebu tueleze kuliendaje, manake hatukuona venye kulienda, na wengine hatukupata wakati wa kuwatch ile game, manake sisi hatuko kwa zile game za chini chini bana.
Uko na uhakika hukuona vile kulienda ama ni kijini?
Ah, sikuona bana, manake timu ndogo ile Manchester.
Timu ndogo ile.
Ah, timu ndogo sana.
Sasa ile timu vile kulienda mabao ilikuwa 10-11. Ilikuwa 10-11, tulitoka draw kwanza first 90 minutes tukatoka 1-1. Tukaenda extra time tukatoka 0-0. Kwa hivyo in short game iliisha 1-1. Kwa hivyo hatukuwa na mshindi kwa ile game, mimi na uhakika kwa sababu game iliisha 1-1.
Ah! Lakini before tufike hiyo siku ya game, manake tulikuwa na wewe mahali fulani, sivyo? Ukaniambia uko 100%, 110%, uko 100% Manchester inarudi na hii kikombe England.
Kwani asilimia imepungua?
Kwanza ulikuwa wewe unaniambia, wewe sikiliza hapa bana, ulikuwa unaniambia hivi, unaenda unataka ule mtu anashinda Champions League muende mkacheza naye Super Cup, sivyo?
Kwani
Kwani kuliendaje bana?
kuna kubanduka? Mi bado niko 10%, 110% bado. Lakini ni vile wanasemanga kwa mchezo hii ni mchezo wa kabumbu hii. Kuna mshindwa na mshindwa. Kuna mshindi na mshindwa. Yaani usipokubali kushindwa wewe si mshindani mzee. Kwa hivyo ile ilikuwa siku yetu. Ile ilikuwa siku yetu. Kitu ya kwanza ningesema ni kuwa Manchester United finali ya Europa League, kitu ya kwanza tulikuwa over confident. Tulikuwa confident over. Unanielewa? Tulikuwa over confident, kocha alikuwa over confident, maplayer wenyewe walikuwa over confidence, mafans wenyewe hao walikuwa over confidence. Sasa ile siku ya kuwakilisha sasa hiyo confidence yenyewe ndio ilitupotea bro. Lakini game ilikuwa safi, siwezi sema kwa ubaya, game ilikuwa sawa, lakini makosa yenye Manchester ilifanya tu yenye nitailaumu hadi wa leo. Unajua kila mtu analaumu De Gea kwa kupoteza ile mkwaju wa penalty ya mwisho, lakini mimi makosa yenye naweza laumu tu kikosi cha Manchester kwa ujumla. Mlikuwa mna dakika 120. Hiyo ni dakika mzuri sana za kupata bao angalau moja. Kwa hivyo
Tukizungumzia hapo kwa Manchester, maanake sitaki kuzungumzia Villarreal sana, maanake sijui sana, najua tu coach.
waliponea wale ni vijana wadogo, alafu
Si kuponea, maanake mpira ukipigwa unakubali, sivyo? Hii squad ya Manchester na tumeizungumzia siku mingi mimi na wewe, hizi squad za Manchester ni squad inaweza ikakupea kikombe ama ndo basi?
nishakubali bro. Hii squad nakumbuka sana tukiwa na wewe mara ya kwanza ukiniambia forward ya Manchester hii vijana hawezi kupata kombe, nilikuwa napishana na wewe. Kwa hivyo sasa I'm withdrawing that. Yaani hiyo na withdraw. Yaani hiyo nasema yani wewe ulikuwa una point bro. Yaani Manchester United wale vijana wa mbele wale watatu wanne wale watoto 19 wale hawezi kukupea kikombe kabisa.
So,
Kwa mfano hii Europa League mtu alitunyang'anya hii kikombe ni Rashford, mchezaji wangu mwenye na mrank sana, lakini sasa hiyo siku alikuwa bure. Wewe kazi yako ilikuwa ni kuchenga tu mpira ovyo ovyo. Hapa
Tukiangalia sana Manchester imetumia pesa mingi kujenga ile squad yake, sio? Kuna defender, si tuzungumzie, kuna defender hapa, kuna midfield na hawajanunua attacking, alikuja free, sio?
bado hatuja.
Hebu naangalia wachezaji wawili ha? Kuna Maguire hakuwepo kwa defense ya Manchester, na nikiangalia pia ile midfield, attacking midfield ya Manchester, pesa yote yenye iliwekwa hapa ya Fernandes alikuwepo ndani ya kiwanja na alikuwa captain hiyo siku, sio? Ni nini haswa kilitendeka huyu jamaa asifanye kazi yake?
Sasa hiyo ndio nyinyi maheta wao mnaangalia Fernandes kila saa Fernandes.
Tunaangalia tu pesa.
Si angalii hivyo, manake huyu ni mchezaji hitajika, unaona? Ni mchezaji ana style ya step up, unaona? Kama venye sasa tunahitaji wachezaji wakubwa wajitokeleze kwa mechi kubwa kama hizi. Juu huwezi linganisha Fernandes na Rashford ama akina Greenwood, lakini mtu kama huyu ni captain, wewe jitume kabisa, ambia mtu tukikupea mpira fanya hivi. Ni kitu gani huyu jamaa amefanya? Imefanya hivyo.
Hebu wewe mjibu mzee.
Mimi hiyo game naweza laumu tu De Gea. Na ile experience ako nayo kwa Man U, hiyo wakati wote amekuwa legend. Game kama hiyo, hizo pena zote hata hawezi toa moja. Tena yake ya mwisho anakuwa afungi. Na hata moja tu ana penalty inapigwa huku, anaenda huku.
Yaani ashiki hata penalty hata moja, hata haendi kwenye mpira ile.
Yaani hata shika. Hata aendi mahali. Alafu tunatarajia sasa yake akuwa anafunga. Unajua ikifika kwa penalty tunakuanga tumeangalia goalkeeper tu.
Ule mtu ana goalkeeper ndo
Sababu hata tukisema Pogba na hizo pesa zake, Bruno ni, na
Bruno alifunga yake. Kwa hivyo
wote walifunga.
Waza nikuulize.
Tunapata madefender kama Luke Shaw wanapiga penalty zao safi.
Wanafunga.
Watu ambao wafungangi wanapiga penalty zao.
Lakini waza nikuulize hapa.
Lakini mtu tunategemea De Gea Sasa hata atoe alafu hata aende tu hiyo side.
Hata atoe hata moja tu. Hata aende hiyo side.
Alafu unapata sasa ile yake afunge ndo anauza.
Yes. Ndio sasa anauza. Sasa tukizungumzia hii swali lako ya kuniambia Bruno, no, sorry, Bruno hakutokea kama okay, Bruno ni mchezaji mzuri kila mtu anajua. Lakini wao wanasema hata kama uko na mchezaji mzuri mmoja, hii ni football team, hii inakuanga 11 players, Dennis, 11 players. Kama hata ulete Cristiano Ronaldo kwa zizi la ng'ombe, hataenda mahali.
Kukosekana kwa captain wa Manchester United Maguire.
Kuli affect. Mimi kitu cha kwanza nilikuwa nakwambia Maguire ni captain. Bro, unajua kuna ile time hata kama mtu haperform lakini captain pale timu nyingine ikimuona ni kama huyu Pogba. Mimi unajua napenda Pogba kwa sababu gani? Pogba kuna maheta wengi sana lakini mimi ni mfuasi wa Pogba. Mimi ni kama nambari moja, mimi ni kama nambari 3. Yaani I'm the third. The best fan wa Pogba mimi namba 3. Nambari wa kwanza ni mamake, nambari wa pili ndugu zake, nambari wa tatu mimi. Unaona? Mimi najua umuhimu wa Pogba kwa timu ya Manchester. Ule jamaa hata kama atakuwa akiwa tu timu iko sawa. Ananikumbusha enzi za Wayne Mwaza Rooney. Huyo jamaa akiwa kwa uwanja timu ilikuwa inacheza vizuri. Kwa hivyo kuna wale maplayer Bruno alikuwa, hata ukiona Bruno alikuwa anajaribu. Lakini sasa wewe shida huko katikati, kisha huku uko na Marcus Rashford, huku uko na Greenwood. Wale watoto ni wadogo, bado wana experience. Mimi kwa hivyo kitu ningependa tu kufikisha watu kama wakina Manchester United kama board ama nini, ni tutafutie tu yani experience kiasi.
Ulikuwa na hiyo experience ndani ya squad yako. Ama kukosekana kwa Juan Mata kulichangia?
Yes. Kukosekana kwa Juan Mata kulichangia. Lakini Juan Mata vile aliingia alifanya kazi yake. Tuliona alicheza vizuri akageuza timu hivi hivi, lakini dakika zikaisha mkwaju wake akafunga. Kwa hivyo pia mimi nalaumu the first 11. Tunaona wale vijana Marcus Rashford kwanza, huyu kijana tumepata nafasi, ananikumbusha timu wana wa ile timu nyingine, acha tusizungumzie. Bana, huyu jamaa we mchoyo.
Apeani.
Kufunga fungi, shida gani?
Nataka kujifungia.
So una makosa tuseme hapa si ya wachezaji, tunalindimiza hiyo makosa kwa kocha wa Manchester, sio?
Kocha wa Manchester pia lazima abebe.
Ana experience, sio?
Ana experience huyo jamaa. Huyo jamaa sometimes anakuanga yani ni bure. Angalia Europa League kulikuwa kuna sub kama zaidi ya 5. Huyu jamaa hakutoa mtu dakika 90 zote. Na ukiangalia ule Unai Emery, tulikuwa tuko 1-1 na Unai Emery anatoa mtu analeta mid defending mid. Conklin aliingia analetwa na kocha wangu ametulia tu. Wajamaa wamecheza 90 minutes wamechoka. Kuna Van de Beek huko nje, kuna Mata, kuna nani. Leta hawa jamaa mwanzo mwanzo kabisa. Okay, game imekuwa ngumu, toa Rashford. Leta mtu yeyote, leta mtu, tuma mtu huko mbele hata kama ni kijana mdogo.
Hebu hakikishia mashabiki wa Manchester pale msimu ujao kama Manchester itachukua kikombe chochote hata kama ni cha chai.
Msimu. Wacha tuache kwanza na mambo ya kikombe kwanza. Manchester to sign. Manchester tafutie striker, Manchester tafutie winger, Manchester tutafutie midfield mmoja mzuri. Wacha nikwambie wewe, enda pale West Ham chukua Declan Rice, enda pale Borussia Dortmund chukua Sancho.
Hapo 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 hapo.
Oja.
Hebu simamia tu hapo hapo. Nikakupea nafasi tatu za forwarding ya Manchester, winger na winger mbili na hii ya katikati forward striker mwenyewe. Unaweza chukua wachezaji wangapi sasa hivi unaona kwa soko hawa nikichukua Manchester inakamilika asubuhi?
Mimi nina wachezaji wawili tu.
Wangapi?
Mimi ukiniletea wachezaji watatu, nimesema watatu.
Nani wewe?
Mimi ukiniletea wachezaji watatu niko sawa.
Nani na nani?
Mimi hata usiniambie kwanza mambo ya defense. Wachana na defense, Maguire, Lindelof, ukiwa na midfielder mzuri wachana na defense. Kwa hivyo mimi enda pale West Ham nichukulie Declan Rice. Umenielewa eh? Toka West Ham usishangae pesa, tuache kuangalia, tusiangalie pesa.
Mchele wa West Ham ile.
Unajua Man City inachukua vikombe kwa sababu hawaangalii pesa, ati pesa mingi. Toka hapo. Enda Borussia Dortmund, malizana na Sancho. Leta Sancho. Eh?
Hiyo namba ya Rashford.
Hiyo leta Sancho. Alafu sasa mwaga pesa zote Tottenham. Yaani mwaga pesa zote Tottenham Hotspur.
Nani wewe?
Harry Kane.
Chukua Harry Kane.
Harry Kane wanasema ashasema roho yangu mimi iko Man City.
Ngoja charo hakuna hapa. Hapa amesema wapi?
Ashasema yeye mwenyewe anataka kwenda Man City na hapa ndo Manchester inakosea. Manake hivi Kane hataki kwenda timu nyingine yoyote.
Haina shida.
Sikia, hapa kuna kijana mmoja tu hivi, Haaland.
Lakini wewe umeniuliza swali.
Kama unataka mtu ambaye atakusaidia, chukua Haaland asubuhi na mapema. Jua kuna striker wengine, ni striker watatu sokoni sasa hivi. Kuna Harry Kane, kuna Lukaku na kuna Haaland.
Mbona nisichukue Harry Kane?
Harry Kane nakwambia hivi, ashashawishiwa na Pep. Akaingia box yake, yeye roho yake yote Man City.
Haina shida. Tutajaribu mwanzo. Kwa hivyo mimi nataka ukinipa Harry Kane, unipe Sancho na unipe Declan Rice, nipe ligi.
Lakini sasa
Nipe ligi ile msimu inakuja.
Ha?
Nipe ligi.
Tutakukumbusha bana. Tutakukumbusha, si ndio hiyo? Wewe mwenyewe ukasema.
Nipe ligi. Umenipa Harry Kane, umenipa Sancho, umenipa Rice. Nipe ligi bro.
Lakini naona Rice unaweza pata na Sancho kwa Kane.
Itabaki kuwa kusuasua tu.
Sawa bana, wafuasi wenzangu wa Manchester United poleni.
Kusuasua tu.
Ni hivyo ndio kunaendanga, lakini haina shida. Tupatane next time kwa majamvi viwanjani.